Mchezo wa hatua ya makundi kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika umemalizika kati ya wenyeji Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na alama tatu muhimu mbele ya Vipers FC ya pale nchini Uganda na kujifanikiwa kushika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C wakiwa nyuma ya Raja Casablanca ambaye tayari yeye ameshafuzu hatua ya kwenda robo fainali baada ya kujikusanyia alama 12 katika michezo minne ambayo waliokuwa wameicheza. Baada ya mchezo huo kumalizika, mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi Media nikimaanisha George Ambangile ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika kuchambua na kueleza soka kiundani, amefafanua kile ambacho kimeipa Simba mafanikio na jicho na namna ambacho au na kitu ambacho anakiona kwa Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali. Nikwambie tu hii ni Mtika Sports. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza George Ambangile, nikwambie subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sanjari na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. George Ambangile ameanza kwa kusema hivi: kipindi cha kwanza niliona Simba ambayo ilikuwa inataka kufunga goli haraka. Matokeo yake nao wakawa wanaacha space kubwa nyuma ya kushambuliwa haraka. Kama Johan Cruyff aliwahi kusema, if you attack first you will be attacked first. Kama ukishambulia haraka upo hatarini kushambuliwa haraka. Maana kubwa ni kwamba kuna nyakati amtuliza mchezo na uvute subira, control mchezo, hakikisha una shepu nzuri ya ulinzi, hata kama ukipoteza mpira inasaidia nini hiyo? Jambo la kwanza, inakuwa rahisi kufanya pressing vizuri endapo ukipoteza mpira kwa sababu mpo karibu karibu. Jambo la pili, mnakuwa katika sehemu nzuri ya kuzuia counter attacks za timu pinzani ukipoteza mpira. Jambo la tatu, unadumisha mashambulizi, sustain attack. Hii ni kuna nyakati walifanya vizuri, ilikosekana kufunga zaidi. Ndio maana Vipers walipopata mipira waliharakisha kushambulia, matokeo yake wakapoteza mpira, wakashambuliwa wao haraka, Chama akatoa adhabu kali. Vipers walikuwa na muundo wa 4-1-4-1 bila mpira, wanazuia pembeni na ndani, na ndio maana ilikuwa nyakati ilikuwa ngumu sana kwa Simba kuwafungua Vipers mpaka pale uwezo binafsi wa Chama, JR na Saido walipokuwa na combine wao wenyewe, na hii iliwasaidia Vipers kufanya counter attacks wakiwa na wachezaji wengi. Simba wakisogea juu ya penalty box ya Vipers, kuna nyakati walikuwa wachache sana, anabaki Phiri hata anapoingia Baleke. Wengi walikuwa katika mstari mmoja nyuma ya striker Chama, Zimbwe, Saido, Kapombe, huku nyuma ya mstari kuna Kanuti na Mzamiru. Hawakuwa pushi sana Vipers ndani ya penalty box. Rest defense ya Simba, yani ile shepu yao ya ulinzi ukiwa na mpira, Simba wakisogea juu pale wanapoteza mpira inakuwa rahisi sana kuwafikia nyuma, kiasi kwamba Inonga na Onyango wanalazimika kuzuia kwa eneo kubwa la uwanja. Ni hatari. Not akatoa tahadhari kwenye mambo haya. Chama JR kwake mchezo unakuwa kwenye slow motion, hasa akiwa anakushambulia technician. Vipers walikosa ufanisi au ubora stahiki katika nyakati muhimu. Phiri na hisi bado hajawafiti kwa 100% ama confidence yake haijarudi. 4. Saido kipindi cha kwanza kwenye ile namba 10 alikuwa vizuri. 5. Pointi 6 kwa Simba na bado yeye anacheza nyumbani tena mechi ya 5 ni yeye hapo. Amemaliza hivyo George Ambangile. Niandikie maoni yako hapo chini. Unaungana na George Ambangile ambapo mchezo ambao unafuata utakuwa ni Machi 18 kama sikosea, ambapo watawaalika Horoya hapa nchini katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo wenyeji Simba Sports Club wakifanikiwa kupata alama 3 basi watakuwa wamejitengenezea nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo finali na kuwa na alama 9. Wakipata draw watakuwa na alama 7. Kumbuka Horoya FC katika michezo yake minne ambayo ameshaicheza amejikusanyia alama 4 peke yake. Ambaye ameshafuzu mpaka sasa ni Raja Casablanca. Simba akitoka kumalizana na Horoya atakwenda kule sasa kumalizana na wenyeji wa Morocco Raja Casablanca, ambacho hatujui nini kitatokea kule, lakini mpira siku zote hatuwezi kuutabiri kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa makosa, mpira ni mchezo wa dakika 90.